Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Ibra. Hawa ni watu kutoka pale Konde Gang na huyu ni mtu na mama yake kama ambavyo wao wanajiita kila siku kwamba bwana mama mtoto, mama mtoto, mama na kijana wake. Na hii hapa hivi ni kutokana na kuwa Ibra Harmonize ni kama babake kwenye muziki, au sio? Kwa hiyo sasa mke wa babake manake ni mamake. Unaona bwana. Na sasa hivi pale Ibra pale Konde Gang amebakipo peke yake kama msanii wa kiume ambaye yuko under hiyo record label. Wale wengine wote wameshatoka, na Harmonize bwana aliweza kumwambia juzi hapa kuwa bwana sasa hivi mani tumebaki wachache kwenye lebo yetu. Kwa hiyo inabidi sasa ni kutoa hiti baada ya hiti, hiti baada ya hiti, hiti baada ya hiti. Kwa maana yake ni nyimbo kila wakati, tujiandae mashabiki kwa hilo. Kwa sababu sasa hivi kwenye record label wamebaki wachache sana. Wamebaki wachache sana. Sasa hapa bwana Kajala Masanja aliweza kumposti Ibra kwenye akaunti yake ya Instagram. Aliweza kumposti kule kwenye Insta story Ibra, alafu anakuja na kuandika tu kitu kimoja, aliandika tu akamtagi pale Ibra, alafu akasema Sunny, akaweka emoji ya moto. Huyo ni Kajala Masanja, aliweza kumposti Ibra kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa Ibra akaja akachukua ile post ya Kajala alafu akaiweka tena kwake, akaja akasema thank you mom, akaweka emoji ya love au ya kopa. So hapa unaweza kuona hapa ni Sunny and mom. Sasa kuna mtu mmoja hapa page moja ya Insta ikaja ikaposti hiyo kujiita mom and son, mom and son. Akaja akasema Ibra amemjibu Kajala thank you mom, akaweka emoji ya kucheka. Sasa Kajala baada ya kuiona hii posti, iko by the way kwa Bongo Digital TZ. Baada ya kuona hiyo posti Kajala Masanja eti aha, watu wanashangaa kuwa Kajala amemuita Ibra Sani, alafu Ibra naye akaja akasema thank you mom. Huyu akaja akasema Kajala Masanja hapa akaja akacomment kwenye hii page kwa kusema kwamba kwa hiyo ulizani mimi ni shangazi yake. Kwa hiyo ulizani mimi ni shangazi yake. Ulizani mimi ni shangazi yake. So baada ya kusema hivyo akaja akasema du, bora hata umewajibu. Maana hawa watu wanakuwaga na vielele sana. Hapa hivi watu kushangaa sana ni kwa sababu kuna story kuu eti Ibra bwana anataka kumchukua Paula. Kwa hiyo bwana ndio maana watu wakaanza sasa kuunganisha unganisha dododoti kuwa bwana kama Ibra ameitwa Sani na Kajala Masanja, alafu Ibra anamuita Kajala mam. Kwa maana yake inawezekana huenda Kajala Masanja akawa amesharuhusu pia kuwa Ibra awe na Paula. Bwana ndio maana sasa Kajala hapa amemind na kusema kwa hiyo ulizani mimi ni shangazi yake jamani. Mimi ni mama yake. Mimi sio shangazi yake. Hapa bado watu wanaendelea kucomment. Comment mbalimbali hapa wanaendelea kuzishusha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kuwa anasemaje, ila mnajua kukuza haya mambo jamani, Bongo mimi sihami. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi ningemjibu akaja akasema kwamba wala. Huyu akaja akasema kwa Ibra na Paula ni mtu na kaka yake sasa hivi. Du, haya mambo yanaenda kasi sana jamani. Kwamba bwana, kwa hiyo Ibra pamoja na Paula ni mtu na kaka yake. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hajielewi, anasema kwamba hajielewi tu huyo. Ibra yupo sahihi sana kumuita Kajala mama. Huyu akaja pia akasema kwamba anasema hongera kwa hilo. Na by the way ni kwamba Kajala anaweza akamzaa Ibra, au sio? Ya Ibra na Paula si umri ni mle mle tu. Au vipi jamani? Hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna kawimbo kapya nini huko YouTube. Kwa sababu kwamba kwa nyumba kali bei Kitonga, okay. Kwa sababu kwamba kwa nini shangazi lakini? Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje?
Akaja akasema hii ni kiboko kabisa. Hii ni kiboko kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba haliwezi likatokea hilo ambalo mnataka kulikuza, kuwa bwana Ibra atoke na Paula. So huyu hapa anasema hivyo kuwa bwana, kwa hilo ambalo watu wanalipambania haliwezi likatokea la Ibra kuzaa kutoka na Paula. Akaja akasema jamani, na nyie mmezidi sana bwana. Na mnamfuatilia sana huyo mamake Ibra. Akaja akasema jamani, mnazidi sana kumchokonoa na nyie bwana. Kwa sababu kwamba jamani, mkome na kielele chenu. Kwa sababu kwamba mama Ibra kapatwa na nini tena jamani, mbona kama kimeumana kiukweli kweli. Eti mama Ibra kapatwa na nini? Akaja akasema du, sema kimeumana. Kwa sababu kwamba ila bongo bwana, kwa sababu kwamba ila wabongo jamani, du, huyu bibi naye bwana kila siku kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba hata Rayvanny alipitia huko, lakini leo kiko wapi? Kwamba hata Rayvanny alipitia huko. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hapa mwingine akaja akasema kuwa Kajala Masanja wakomeshe mama la mama. Huyo akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema bora hata umemjibu mpuzi kweli huyu, kutwa hampumzishi Paula kama kaondoka na figo yake. Akaja akasema du, Kajala Masanja makubwa mpaka huku unafika. Kwa sababu kwamba asante umelipatia maana unafiki kwamba asante umelipatia maana unafiki wewe mamake ulimtelekeza, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba asante studio komesha Kajala Masanja hayo. Ya mwingine akaja akasema Ibra hana uwezo wa kuwa na Paula, huyo mawazo kwamba hayo mawazo ni ya kipepo. Anasema kwamba ninamwambia kama Vanny Boy hana mauwezo. Huyu sijui ameandika Kiswahili gani, lakini pia hapa hivi manake ni kuwa